Ya Machakos, ikiwa nipo katikati ya mji wa Machakos, swala nzima kuhusiana na vijana katika vyama vya kisiasa. Je, wameweza kujisajili kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa? Na je, vile vile uchaguzi mkuu unakuja mwaka 2027 watajiandikisha kama wapiga kura? Hapa katika kaunti ya Machakos wana hisia mseto, kuna wale ambao wameweza kujiandikisha na wengine bado hajaweza kujiandikisha. Basi tutasikia maoni yao, wanasema vipi kuhusiana na swala nzima hili.
Jina langu ni CPA Alois Makau Mutua, mfanyabiashara mji wa Machakos. Mimi kama kijana, kitu ya kwanza naweza sema kwamba mimi nimejiunganisha na chama, lakini kwa saa hii, kwa maana hatujui venye serikali inaendelea na venye hiko na venye watajiunga wakati watakuwa wamefunja bunge. Mwaka jana nilijisajili na chama ya Wiper, ndio inajulikana kwa Ukambani. Tunajua tuko na zingine, lakini nilikuwa napendelea kwamba nikuwe na chama fulani kwa maana lazima hata mimi nitakuwa katika debe kama kijana. Ningependa kuwakilisha vijana katika siasa, katika assembly. Itakuwa nitakuwa kama MCA kwa Machakos Central Ward, ndio nitakuwa na wania hiyo kiti ndio niwakilishe vijana. Kulingana na venye iko, sioni ya kwamba Kenya vijana wamewakilishwa vizuri, so ni wasia wangu wa kuambia vijana wajitokeze kwa wingi, wakuwe mwaka wa 2027 katika debe na tupige kura ndio vijana waweze kuingia. Vile vile naona ya kwamba wenye vijana wako kama tunawajua, hata kama wamefanya kazi vizuri, hawapatiwi kazi zile za maana sana, hawaonekani sana kama watu wenye kusema sana katika hii nchi ya Kenya. So wenye wako na miaka mingi ndio tunaona wanawekwa katika vile viti ziko zile ziko muhimu sana. So naona vijana bado wamewekwa kando, lakini hii mwaka inakuja na kwa maana ile kumi iko ni vijana kwamba wanajaribu bila wanaweza wapite. So vijana tunasema ya kwamba ni vizuri watu wajiunge na vyama, lakini ya mno ni ya kwamba vijana wapigie wale wanaona wako na ile ustawi, wako na ile uwezo wa kuongoza juu tuweze kubadilisha nchi.
Paul Juma kutoka Machakos. Sijawahi jiregister na any political party kwa sababu chama za Kenya haziko based on ideologies. Unapata chama haina ile ideology, what do they stand for? Unapata leo chama, for example, mtu ameshinda na chama fulani, the following day anaenda kwa chama ingine, so hakuna ile ako na ideas, ana push ideas za chama. Vijana wako na nafasi, that is, wako na nafasi ya kuchukua uongozi na wafanye delivery. The problem ile iko chama, unapata wanakandamiza kijana. Kijana akikuja na idea, unasikia ako amekuwa expelled from the political party.
Yamekuwa ni maoni mseto ya wananchi hususan vijana hapa katika kaunti ya Machakos kuhusiana na swala nzima la kujisajili kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa nchini na vilevile kupiga kura mwaka 2027. Mimi ni Nicholas Mbai, narejesha kwenye studio kwa matangazo zaidi.
Naam, asante sana Nicholas Mbai ukiwa katika kaunti ya Machakos kwa kuwahusisha wananchi kuhusiana na mada hii komavu hapa studioni. Wacha nirejee.